Poa mzima?
Mzima za wewe?
Safi.
Upo?
Upo bwana. Alafu na samani, Andela.
Oh.
Samani mara moja, nakuomba.
Kuna nini tena Jei?
Maongezi tu kidogo, samani lakini. Yani nilivyokuona ndo nimekumbuka.
Niambie.
Kaa hapo. Vipi lakini shwari?
Shwari.
Wewe maana unazurura zurura kidogo.
Mihangaiko ya hapa na pale.
Au vipi? Sasa bwana, mimi nisizunguke mbuyu wala nisikuchoshe, ila tu nilikuwa na maongezi machache, naomba kuna jambo unisaidie, unajua eh?
Sawa.
Unajua Mandela, unavyoniona hapa mi ni kijana, mtoto wa kiume, si unajua
Kweli kweli.
na ukishakuwa mwanaume especially umekuwa, kuna muda unahitaji nini? Mwenza. Umesoma eh? Ehe, sasa kuna muda unahitaji partner wa kuwa naye. Sasa nikakaa, ujue the way ninavyokuona wewe ni msichana fulani mzuri kwanza. Tabia zako njema. Yaani hapa mtaani sijawahi kusikia ati skendo mbaya yoyote eti kusema sijui yule dada yupo hivi, yule dada yupo hivi, yule dada yupo hivi. Sijawahi kusikia hicho kitu. Umeona bwana? Hata kusema eti labda nikuone kwenye mambo ya Kiswahili Kiswahili, sijui vigoma, sijui vinini vinini. Mimi sijawahi kukukuta huko. Ndio maana wewe hivyo Dela unalo kweli. Sijawahi kukukuta kwenye mambo hayo.
Asante.
Kiufupi wewe, yani wewe ni umekamilika au vipi bwana? Ila jambo ambalo na samani, lakini kama nitakuwa nimeuzi, nahitaji msaada kutoka kwako, yani nahitaji sana, yani sio kwamba
Sawa Jei, niambie sasa. Niambie.
Yani nataka nikwambie ila kwa mbali naona kama aibu hivi, yani unajua
Niambie bwana, sasa wewe unazunguka tu, ushaongea, umenisifia.
au vipi?
Niambie sasa. Niambie.
Sawa. Ujue ipo vipi? Wewe hapo
Mimi ndio.
kama nilivyosema mwanzo, kuanzia juu mpaka chini umekamilika.
Jei, sasa shida yako wewe unazunguka. Ausemi kile kitu ambacho unataka kusema, basi sema, niambie. Niambie bana.
Basi sawa. Ujue mambo ya hisia haya bwana, hutakiwi mtu kukurupuka sana, lazima ukae utulie. Umeona bwana?
Sawa, niambie.
Ila juzi, ukiachana na juzi, hata siku za nyuma nyuma hivi nilikuwa nakuona, sio tu kukuona, nilikuwa nawaona. Ukiwa wewe na kampani yako ile, rafiki yako hivi ni rafiki yako kumbe?
Ni rafiki yangu. Ndio.
Nikajua sijui mdogo wako yule sijui nani, kwa sababu namuonaga mara chache yule.
Yule mimi ni rafiki yangu sana.
Kumbe ni rafiki yako eh. Basi sawa. Yaani kweli, yani wanasemaga sijui nisemaje ile niwekaje Kiswahili, yani kwamba wewe jinsi ulivyo huwezi eti ukawa unaongozana na watu tofauti na wewe jinsi ulivyo. Yaani wewe kama umeumbwa ni mstaarabu, lazima crew unaokuwa nayo.
Jei bwana, mbona kama unazunguka mbuyu, eh?
Haya, mimi naenda kwenye point.
Emfunguka, ehe.
Poa, mimi naenda kwenye point. Point ipo vipi? Kwani anaitwa nani?
Anaitwa Ashura.
Ashura? Oh, Ashura, nice name, nice name. Na anaishi maeneo gani?
Sina uhakika ila nahisi kwa Lulenge. Kwa sababu sio kwamba tuna muda mrefu sana katika urafiki wetu. Tumekutana muda mfupi lakini tumejikuta tumependana.
Oh. Yeah. Basi sawa, ila mimi sema za kweli, mimi nimempenda sana yule dada. Yaani nimempenda yule Ashura, the way alivyo, the way anavyotembea, yani body language ilivyo. Yaani kanivutia. Yaani sasa nilikuwa natamani nimjue zaidi. Sijajua napata vipi ukaribu wa kumfikia. Ndio maana nilivyokuona afu nikiangalia na wewe si tupo mtaa mmoja hapa everyday na nini. Nikaona ni chance nzuri ya wewe ukiwa kama mwanamtaa mwenzangu au rafiki yangu.
Je.
Hebu basi hiyo story ishie hapo hapo. Kwa sababu unajua ulivyoanza, haujaanza kwamba unamuongelea Ashura.
Ndio.
Ulianza kuniongelea mimi.
Yewe si rafiki yake?
Lakini nashangaa story imegeuka tena unaenda kumuongelea Ashura. Unamaanisha nini?
Yaani mimi binafsi yule nimempenda, haki ya Mungu. Yaani nimempenda, anaweza nikalamba mchanga.
Je,
Haki ya Mungu tena, ndio maana mimi nikaa nataka msaada.
ina maana wewe huyo Ashura ndio umemuona, hujaona wanawake wengine?
Wanawake wengine.
Haujaona wanawake wengine?
Hapana kwa kweli. Yaani jinsi yule Ashura alivyo, yaani
Jay, please usitaje basi jina lake.
basi yule rafiki yako jinsi alivyo. Mimi sidhani kama kuna mwanamke kama yeye. Mimi ndo maana siku zote nimekaa hapa Uswahilini.
Mimi nakupenda wewe. Acha kumuongelea Ashura. Mimi nakupenda. Nakupenda. Usimuongelee Ashura please. Najua ni rafiki yangu lakini sikutegemea kama utaniambia unampenda yeye. Mimi nakupenda wewe. Jay, please.
Oh yeah, sasa wewe unaweza ukanichukia bwana mimi. Wewe lazima tupendane kwa sababu
Hapana, mimi nakupenda kama unavyompenda huyo Ashura.
sasa hapo wewe naye mbona unakuwa unazingua sasa? Hem ngoja tuongee kikawaida kawaida. Ngoja tuongee kikawaida kawaida. Hem rudia, wewe unasema
Nakupenda.
mimi.
Nakupenda ndio Jay. Nakupenda kweli.
Mimi nilichokuwa nakwambia kwamba shoga yako ndo ambaye namtaka Ashura. Umeona? Wewe uwe kama kuwadi.
Mimi siwezi.
Umwambie.
Siwezi kufanya hivyo kwa sababu nakupenda.
Sasa hii mbona inakuwa noma sasa hii. Hii inakuwa vice versa hii. Haki ya Mungu. Njoo basi, njoo basi. Samahani nakuomba basi, samahani, kaa chini.
Jay.
Nani? Nandela? Njoo basi tuongee. Umesikia? Na. Wewe mwanamke. Sasa unanipendaje wewe rafiki yangu? Mimi nimekwambia nampenda mwenzio, unakuja unanipenda mimi. Wewe sio type yangu wewe. Yule mtu ana mzigo, kakaa katulia hivi, mtoto kama malaika. Mtoto akitembea miji inakutana Singida mara wapi, Mwanza mara wapi, mitetemo tu ya ardhi. Unakuja kuniambia wewe unanipenda, unamaanisha nini? Yaani mimi hata nikiwa na wewe nitakuwa nakuchezea. Mimi nataka watu walofumuka. Mtu aniadhibu, aanze kuadhibu moyo mpaka mwili. Mtu kajazia. Kama kilivyokuwa serious hichi. Hakiwezi kujitoa uhai kweli. Sasa alivyokuwa na gundu anaweza akaniharibia. Tapata njia tu.